Wanaoishi kwa jina la Yesu. Ni lazima uishi kwa jina la Yesu. Anasema na kutenda kwa nafasi yake. Lakini sio hivyo tu, na kwa mamlaka yake na kwa tabia yake. Hebu sema tabia yake.
Tabia yake.
Maana yake kama nitalitumia jina la Yesu ili lilete matokeo, kuna namna napaswa kuwa nayo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna namna napaswa kuwa nayo. Ya kwanza, lazima niishi kwa jina la Yesu. Ndio maana sio kila mtu atakayelitaja jina la Yesu ataona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima niishi kwa jina hilo. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa nini? Wana wa watoto wa Mungu.
Wa Mungu.
Anasema ndio wale wafanyeje?
Waliaminio jina lake.
Jina lake. Anasema nimwaandikie mambo haya ili mpate kujua ya kwamba mna uzima wa milele, ninyi mnaolifanyaje? Mnaoliamini jina la mwana wa Mungu.
Mini jina la Mungu.
Kwa haitafanya kazi kwa sababu tu ni jina linalopita majina yote, lakini ni lazima uishi kulingana na lile jina. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima mtu aishi kulingana na lile jina, asimame katika nafasi yake.
Haleluya.
Maana yake awe na ufahamu wa kile ambacho Yesu amekifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Awe na ufahamu wa nafasi ambayo amepewa na Yesu Kristo ya kisheria. Lakini sio hivyo tu, awe na tabia yake. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Hebu sema awe na tabia yake.
Awe na tabia yake.
Anasema msingi wa Mungu umekwisha kuwekwa, umesimama imara. Anasema na kila alitajaye jina la Bwana na afanyeje? Na aache uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna tabia fulani ya Yesu Kristo lazima idhihirike kwa mtu anayelitumia jina la Yesu ili liweze kuleta matokeo.
Haleluya.
Vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana katika kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 17. Wakolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 17, neno la Mungu linasema na kila mfanyalo. Wakolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 17, neno la Mungu linasema na kila mfanyalo.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema kila mfanyalo. Kwa kuna maisha ya kuishi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Anasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, anasema mlifanye kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Mlifanye kwa jina la Yesu Kristo. Kila tunalolifanya kwa neno au kwa tendo, tulifanye kwa jina la Yesu Kristo. Anasema mkimshukuru Baba kwa yote. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unasoma kwenye Biblia unaona wana wa Skewa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Walijaribu kutoa pepo. Wakasema wewe pepo, tunakuamuru mtoke huyo mtu kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, kwa jina la Yesu. Petro akawaambia kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Aliwaambia nini? Paulo namjua na Yesu namjua, ninyi ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hawakuwa na tabia ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hawakuwa wanaishi kwa jina la Yesu. Kwa hawakuwa na muunganiko wote kwa jina la Yesu. Matokeo yake yule pepo akawazidi nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akawashughulikia, akawararua.
Haleluya.
Kwa hiyo ili jina la Yesu liweze kufanya kazi, unapaswa kuishi kwa jina la Yesu. Unapaswa kutambua nafasi ulionayo katika jina la Yesu, lakini pia na kuishi kwa tabia yake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hiyo ni pointi rahisi sana. Kuna mtu anaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Sema ninaishi kwa jina la Yesu.
Haleluya. Ninaishi kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajifunza kuishi, na ndio maana baada ya mtu kuokoka anajifunza maisha ndani ya Kristo, anajifunza kuishi kama kiumbe kipya. Bwana anatawala. Haleluya. Lakini kipengele cha pili, nakwambia kipengele cha kwanza ni kufanya katika mamlaka ya jina la Yesu, kuomba katika mamlaka ya jina la Yesu. Kipengele cha pili ni kuomba katika mamlaka ya neno la Mungu na ufunuo tulioupata wa neno la Mungu. Hebu sema kuomba katika mamlaka ya neno la Mungu na ufunuo tulioupata
Kuomba katika mamlaka ya neno la Mungu na ufunuo tulioupata katika neno la Mungu.
katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya muhimu sana.
Haleluya.
Unatumia kipengele cha kwanza kuomba katika jina la Yesu, lakini hicho tu hakitatosha. Lazima kuwe na msingi wa neno la Mungu. Kwa ni lazima uombe katika mamlaka ya neno la Mungu na ufunuo ulioupata katika neno la Mungu. Kwa nini ufunuo? Bwana anatawala. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ufunuo kwa sababu ni lile neno ambalo liko ndani yako, ni lile neno ambalo umelipokea, ni lile neno ambalo umelitafakari na linafanya kazi katika maisha yako. Unanisikia vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kweli haiwezi kukusaidia kwa sababu ni kweli. Ni lazima uhusiane na ile kweli. Ndio maana anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa lazima kuwe na ufunuo wa lile neno ambalo umelipokea ndani yako. Lile neno ambalo liko katika Biblia lazima liwe na link na wewe, liunganike na wewe. Kwa utaomba katika mamlaka ya neno la Mungu na kwa ufunuo wa lile neno ulilolipokea. Biblia inasema hivi katika ile kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa 17. Warumi sura ile ya 10 mstari wa 17. Anasema basi imani
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Sema imani chanzo chake ni kusikia.
Imani chanzo chake Ni kusikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa hiyo ili maombi yako yaweze kuleta ufanisi, yawe na ufanisi, utaomba katika jina la Yesu, lakini utaomba katika mamlaka ya neno la Mungu. Maana yake ni lazima imani iwepo. Na imani itakuwepo vipi? Ni lazima neno la Mungu lihusike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno ndio linajumlisha mambo yote. Neno ndio linakupa ufahamu wote. Neno ndio linakutambulisha ya kwamba hiki ni cha kwako, hiki ni chako, unaweza kufanya hiki, wewe uko hivi. Kwa hiyo ukifahamu yale yote, tayari unatengeneza imani ndani yako. Na kutoka hapo, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kutoka hapo ndipo unaweza kupata majibu. Biblia inasema mtu mwema kutoka katika hazina yake njema. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anatoa vitu kutoka katika hazina yake njema. Kwa hiyo neno la Mungu ni la muhimu, na hasa ufunuo. Ndio maana neno la Mungu lazima ulielewe. Lielewe neno la Mungu. Lielewe linamaanisha nini. Lipokee ndani yako, liishi ndani yako, litafakari. Kwa sababu kadri ambavyo linakuwepo ndani yako kwa wingi, ndivyo inavyokuwa ni rahisi kwa wewe kusababisha matokeo katika maeneo mbalimbali. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema lazima nilisome neno.
Lazima nilisome neno.
Lazima nilitafakari neno.
Lazima nilitafakari neno.
Niliamini neno.
Niliamini neno.
Niliseme neno.
Niliseme neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Huo ni mchakato. Ile neno liloko ndani yako ndilo ukiomba litaleta matokeo. Ngoja nikupe mfano huu ambao mara nyingi nakutana nao. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza ukaanza kumwombea mtu au mtu amekuja kwako amekwambia ana shida fulani. Lakini wakati anaanza kuelezea shida yake, unagundua hiyo shida inatokana kwa sababu Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu labda amefanya dhambi fulani, amefanya kosa fulani. Amen.
Amen.
Sasa unamhubiria habari za Yesu, anakubali kumpokea Yesu. Unataka kumwombea ampokee Yesu, yanalipuka mapepo. Yanasema huyu ni wa kwetu, tuna agano naye, hatuwezi kumwachia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia vizuri? Lakini kwa ufahamu wa neno la Mungu, ninafahamu Yesu Kristo ametupa mamlaka ya kusamehe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema wote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa dhambi, wote mtakaowasamehe wamewasamehe. Kwa hiyo nawaambia shetani, katika jina la Yesu ninatangaza rehema juu ya huyu mtu na ninasamehe dhambi zake sasa. Kuanzia sasa hauna uhalali wowote wa kumshikilia, hata kama yeye hajamkana shetani, lakini kwa sababu naomba katika ufahamu huo wa ufunuo wa kweli hiyo, yule pepo anakosa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anaondoka na kufanyaje? Na kumwachia. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Haleluya. Lakini kama nisingekuwa nafahamu hii, tungeenda kusumbuana na pepo. Akasema huyu simwachii, na hawezi kuachiliwa mpaka amkiri Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ufahamu unatupa maarifa, na maarifa hayo tukiyatumia tunapata matokeo.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo utaomba, sema nitaomba kwa mamlaka ya neno la Mungu.
Nitaomba kwa mamlaka ya neno la Mungu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema tena, kwa mamlaka ya neno la Mungu.
Kwa mamlaka ya neno la Mungu.
Yale ambayo unayasoma katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unayasimamia kwa imani. Unayasimamia kwa imani. Unasema neno la Mungu linasema hivi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haitakuwa hivyo katika maisha yangu. Katika jina la Yesu. Kuna namna ya tofauti sana inakuwepo, kwa sababu ufahamu unao, ufunuo wa lile neno unao, lakini pia unatumia mamlaka ya jina la Yesu kushughulikia hiyo hali. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema shetani ni mshitaki.
Haleluya.
Unaelewa? Mshitaki. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mshitaki huwa hakai kimya. Huwa anafanyaje? Anatoa mashtaka. Anajibu, analeta hoja fulani mbalimbali kwako. Lakini sasa ndipo ambapo hapo tunatumia akiba yetu ya neno la Mungu kumzuia shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Utampinga kwa namna gani pasipokuwa na neno ndani yako? Utampinga namna gani pasipo mamlaka ya neno la Mungu katika maisha yako? Hata Yesu Kristo hakumfukuza shetani kwa kumwambia tutoka, lakini alimjibu kwa neno la Mungu, na bila shetani inasema shetani akaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa chochote kile ambacho tunakutana nacho, majawabu yake yapo kwenye neno la Mungu. Suluhisho lipo kwenye neno la Mungu, na lile neno ambalo tumelielewa, lile neno ambalo tumekamata ufahamu wake na tunaishi nalo. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Inawezekana mtu anasumbuka. Mtu mmoja aliniambia, mchungaji, kwenye mitandao huko, nashindwa kulala. Ikifika usiku silali. Akili inagoma, yani nitatafuta namna, hata nakunywa dawa za kulala, silali. Bwana Yesu asifiwe. Naambia unamfahamu Yesu Kristo? Ndio namfahamu. Kwa nini unashindwa kulala? Kwa nikaanza kushirikishana naye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ameokoka lakini anashindwa kulala. Anasema inaweza kafika hadi saa 11 hajalala. Alafu tu atajikuta tu ni kama amesinzia kwa dakika chache. 12, saa 1, saa 2 anajikuta ameamka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikamfundisha neno la Mungu. Nikamwambia wewe si ni Mkristo?
Chukua haya maneno, weka katika maombi yako, yaseme, ikatae hiyo hali kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukiwa na ufahamu wa neno hili ya kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema Mungu huwapa watoto wake usingizi, humpa mpenzi usingizi. Kwa hiyo yatumie haya maneno, sema haya maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema wana amani nyingi, kwa nini ukose usingizi? Kuna kitu hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kutumia haya maneno. Haikupita siku mbili tatu akaniambia siku hizi ninalala vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sikumwombea ila nilimpa maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Alikosa ufahamu, na kwa sababu alikosa ufahamu hata maombi yake hakujua aombe nini. Unanisikiliza vizuri?
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaomba kwa mamlaka ya neno la Mungu na ufunuo wa kile tunachokifahamu.
Hallelujah.
Lakini kitu cha tatu, kipengele cha tatu, kipengele cha kwanza nimekwambia tunaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kipengele cha pili tunaomba kwa mamlaka ya neno la Mungu. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukielewa hii utapunguza kusema niombee, utaomba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unajua watu wana shida nyingi na upokea maarifa ili iwe suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wana shida nyingi nyingi nyingi, na sio kwamba hawamjui Yesu, wako makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wako makanisani. Suluhisho ni ufahamu. Napokea haya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema nitaomba katika jina la Yesu na kwa mamlaka ya neno la Mungu.
Nitaomba katika jina la Yesu na kwa mamlaka ya neno la Mungu.
Cha tatu ambacho ni powerful sana ni kuomba. Kipengele cha tatu ni kuomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu sema kuomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kuomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa tunaomba katika jina la Yesu, tunatamka katika jina la Yesu, lakini tukiwa na ufahamu wa neno la Mungu. Lakini hivi vitu viwili havitaleta matokeo kwa sababu power inahitajika. Hebu sema power.
Power.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Utaelewa kwa nini Yesu Kristo alisema mtapokea nini?
Nguvu.
Nguvu. Akiisha kwa ajili ya juu yenu nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Anasema mtapokea nini? Nguvu.
Nguvu.
Kwa hiyo kuna kuomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
By the power of the Holy Spirit. Sikiliza, Biblia inasema hivi katika Zakaria, si kwa nguvu wala kwa uwezo, ila ni kwa nini? Kwa Roho wa Bwana.
Kwa Roho wa Bwana.
Hakuna kitu ambacho Mungu anakifanya pasipo Roho wake. Hakuna udhihirisho wowote ule pasipo Roho wake. Biblia inasema Mungu alipoumba mbingu na nchi, anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, si ndio? Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Anasema Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Alafu anasema Mungu akasema na iwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima iwepo nguvu ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Ni lazima iwepo nguvu ya Roho Mtakatifu. Hivyo vitu viwili tu havitatosha. Lazima nguvu ya Roho Mtakatifu iwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Sasa namna gani nguvu ya Roho Mtakatifu iwepo? Hiki ni cha kuzingatia. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kwa namna gani nguvu ya Roho Mtakatifu iwepo? Kwanza, unapaswa kuomba mara zote kwa Roho Mtakatifu. Maneno yako yanapaswa kuvuviwa na kutiwa nguvu na kupakwa mafuta na kusemwa katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yako yanapaswa kuvuviwa. Maana yake ni lazima yatoke, chanzo chake kiwe nani? Roho Mtakatifu. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu, kwa sababu hapa watu wengi ndio huwa wanafeli. Ni lazima chanzo chake kiwe nani? Roho Mtakatifu. Kwa ni lazima yavuviwe na Roho Mtakatifu. Ni lazima yatiwe nguvu na Roho Mtakatifu. Ni lazima yapate upako, yapate upako wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na yasemwe katika Roho Mtakatifu. Wangapi tuna Roho Mtakatifu mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama muamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, yuko ndani yako. Kwa sio kwamba kiasi cha kusema sasa nikaanze kumtafuta Roho Mtakatifu. Ulipomwamini tu Yesu, Roho Mtakatifu alikuwepo ndani yako. Sasa unataka kuleta matokeo, nguvu itakayosababisha matokeo katika maombi yako ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Haitakuwa tu kwa sababu unafahamu neno la Mungu, ile itakuwa kwa sababu yale maneno yamevuviwa, yamesemwa katika Roho Mtakatifu, yametiwa mafuta katika Roho Mtakatifu, yametamkwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ni wakati gani nitajua au nitafanyaje ni Mathayo ili niweze kuvuviwa na Roho Mtakatifu, niweze kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu, au niweze kusema katika Roho Mtakatifu? Jibu ni jepesi. Ni sharti ujae Roho Mtakatifu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu sema sharti nijae Roho Mtakatifu.
Sharti nijae Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni lazima ujae Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume utaona mitume wakitumia hii kanuni mara nyingi sana. Wanaomba katika jina la Yesu, wanaomba katika ufahamu na imani ya jina la Yesu, lakini wanaomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Inawezekanaje ni wa kujaa Roho Mtakatifu? Mitume waliishi maisha ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Waliishi maisha ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana walikuwa na matokeo ya tofauti. Maneno aliyoyasema hayakuwa ni maneno ya juu juu tu. Bwana Yesu asifiwe. Hayakuwa ni maneno ya bure.
Haleluya.
Yalikuwa ni maneno yaliyojaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu wakati wanayasema walijaa Roho Mtakatifu. Ndio maana unasoma Biblia inasema Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia wale watu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Watu 5,000 wakaokoka. Aliwezaje kushawishi watu 5,000 mara moja? Wakati alipoulizwa tu na mjakazi, wewe ulikuwa na Yesu, alimkana Yesu. Badiliko lilotokea ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Hebu sema nguvu ya Roho Mtakatifu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Alisema kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Petro na Yohana wanatoka wanaenda kusali. Anasema wanamkuta mtu amelala, amekaa mlangoni pa hekalu, anasubiria apate sadaka. Petro anamwambia tutazame sisi. Anamkazia macho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anamkazia macho. Anamwambia tutazame sisi. Wakati huo amejaa Roho Mtakatifu. Anamwambia sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Anamshika anasema, na yule kiwete miaka 42 hajatembea, anatembea. Inawezekanaje? Si kwa nguvu, si kwa uwezo, ni kwa nini? Kwa Roho wa Bwana.
Kwa Roho.
Sema ni kwa Roho wa Bwana aliyeko ndani yangu.
Ni kwa Roho wa Bwana aliyeko ndani yangu.
Sema tena, aliyeko ndani yangu.
Aliyeko ndani yangu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana katika kitabu cha wa Efeso sura ya 5 mstari ule wa 18. Wa Efeso sura ya 5 mstari ule wa 18. Ramasutaka lebarasoto. Wa Efeso sura ya 5 mstari wa 18 anasema tena msilewe kwa mvinyo.
Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkimwimbia na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Haleluya. Anasema msilewe kwa nini?
Kwa mvinyo.
Kwa mvinyo. Hebu sema usilewe kwa mvinyo.
Usilewe kwa mvinyo.
Usilewe kwa mpira. Usilewe kwa tamthilia, bali ujazwe Roho. Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema hivyo vitu vyote usishughulike navyo, jaa Roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jaa Roho. Jaa Roho. Unataka kupata matokeo ukiomba, jaa Roho. Maneno utakayosema, unaweza kusema maneno machache sana, unaweza kuongea maneno mawili matatu, lakini kwa sababu yana nguvu ya Roho Mtakatifu yataleta badiliko. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema jaa Roho.
Jaa Roho.
Hivi. Hebu sema ni kwa Roho wa Bwana.
Ni kwa Roho wa Bwana.
Haleluya. Yaani ushawahi kuangalia au ushawahi kusikia? Kwa mfano, ushawahi kuona watu wanaenda kwa mganga, si ndio? Wakifika kwa mganga, mganga kama mganga hana majibu, lazima apandishe madude yake, si ndio? Eh? Si unaonaga hata kwenye TV lazima alafu ndo aanze kufanyaje? Kwa sababu anajua suluhisho halitakuwa katika maneno ya kawaida tu, ni lazima roho fulani zije. Mwambie jirani yako, jaa Roho Mtakatifu.
Jaa Roho Mtakatifu.
Mwambie jibu liko ndani yako.
Jibu liko ndani yako.
Mtikise tena, mwambie ndugu, jaa Roho.
Ndugu, jaa Roho.
Haleluya. Bwana atatawala.
Bwana ameshinda.
Majibu yako ndani yako. Kila mtu angeelewa hili na kuliweka katika utendaji. Hey, ufalme wa Mungu ungekuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kila mtu angekamata hii kweli na kuweka katika utendaji. What a day. Ingekuwa ni siku ya ajabu kiasi gani. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unajua nyakati wanakuwa na wakati wa kuombea watu kwenye mitandao. Lakini kabla sijaombea, ninakaa muda mrefu ili nijae Roho Mtakatifu katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Najaa Roho. Alafu naanza kuombea watu wenye mahitaji. Nasema sijui na nini miezi miwili, naambia weka mkono kwa jina la Yesu umepona. Alafu sisikii tena. Mchungaji, mbona umeniombea maombi mafupi? Bwana Yesu asifiwe. Sio swala la sala ndefu. Hebu sema sio kwa sala ndefu.
Sio kwa sala ndefu.
Ni kwa Roho wa Bwana.
Ni kwa Roho wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mambo yanakuwa ni mepesi. Unaomba katika mamlaka ya jina la Yesu, katika ufahamu, katika mamlaka ya neno la Mungu na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Na ya tatu, unaomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tusimame. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Roho Bwana yuko hapa leo. Haleluya.
Tayari. Jesus is Lord. Yeah. Okay, inua mikono yako mshukuru Roho wa Mungu kwa maneno haya tuliojifunza. Na Roho wa Bwana yuko mahali hapa siku ya leo. Yesu, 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 Mfalme mkuu, Mungu mkuu, Yesu, Yesu. Thank you, Jesus. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana, haleluya. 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 Bwana anatawala. Bwana anatawala. Hebu sema sio kwa nguvu wala uweza, ni kwa Roho wa Bwana. Sema ni kwa Roho wa Bwana. Haleluya. Amen.